Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji popote mlipo. Hapa tupo katika kisiwa cha Fundo ambapo jengo hili ambalo nakuonyesha ni jengo la msikiti mkubwa ambao kama ambavyo unauona hapo msikiti huo una nafasi ya upande wa wanaume na huku nyuma kabisa ni nafasi ya upande wa kina mama. Msikiti huu unahitaji kujengwa kama hapo ulipofikia, unahitaji kurekebishwa zaidi, na lengo la watu wa kijiji hichi hapa ama kisiwa hichi cha Fundo ni kwamba msikiti huu kuweza kufanyia kazi na kualika Waislamu mbalimbali ndani ya visiwa vya Zanzibar na nje ya visiwa vya Zanzibar ili kuweza kufanya ijtimai katika mfungo sita huu tulionao mbele yetu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa ajili ya mkusanyiko mkubwa wa ijtimai. Basi Waislamu hapa ndipo ambapo wamefikia hatua zao, lakini bado wanahitaji msaada wao katika njia moja ama nyingine. Kikubwa zaidi sasa hivi lengo lao ni kuwezeka ili ikifika mfungo sita Waislamu wamepata nafasi nzuri ya kuweza kukaa na kuweza kupata kustafidi katika kile ambacho kitazungumzwa kupitia ijtimai ambayo itafanyika mfungo sita mwaka huu 1446. Basi moja kwa moja tuende kwa msema chochote ambaye ndio kiongozi mkuu Amiri Shuaibu, atatuambia nini ambacho kinahitajika, naye uweze kutoa mchango wako ama sadaka yako kwa ajili ya jengo hili iliyopo kisiwa cha Fundo, mtaa wa Ngagu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli hapa tupo katika kisiwa cha Fundo katika kijiji cha Ngagu, na ili linaloonekana ni eneo la jengo la msikiti ambalo kwa kweli lina mwaka wa 7 sasa hivi tangu lianze kujengwa. Kama linavyoonekana hata hizo partition za ujengaji zimeanza huko chini, matofali makongwe sana, lakini wananchi wenyewe wana kijiji wamejitahidi, wamefikia hatua hii, na huku ni kijijini, wafadhili hawajafika kutuona. Na hapa huwa tunafanya harakati za itikafu kila mwaka, kila baada ya miaka miwili tunafanya itikafu. Wageni wanakuja tofauti tofauti kuhudhuria hapa, tunafanya ijtimai itikafu, lakini kwa kweli hatujabahatika kupata wafadhili wa kuweza kutusaidia. Takriban huu ni mwaka wa 7, lakini wananchi wenyewe wanakwenda baharini, wanavua mwani, wanatia hela zao hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaomba wale ambao wataona hii clip basi inshallah watufanyie hisani wanaotaka kuwekeza kwa ajili ya Allah. Na bahati nzuri leo tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu tarehe 7 leo, mwaka 1446. Basi inshallah hebu tuanze mwaka mpya kwa gia hii inshallah. Basi nafikiri Waislamu atakayeona hii clip kama litamgusa ili kuwekeza kwa ajili ya Allah, atatuma sadaka yake au mawasiliano zaidi. Watatumia 0777 Zantel ya zamani 85 76 42. Hiyo ni namba ambayo atatoa, atapiga kutaka maelezo zaidi, ama hata sadaka yake atatuma kupitia njia. Hata ni shilingi 1000 Allah anaikubali na ni kubwa, na utakwenda kuijutia kuiona kwamba ni ndogo, lakini Allah anaiona kubwa kwa sababu umetoa kwa ajili yake. Lakini pia Tigo ya 12 18 60 84, Tigo ya 12 18 60 84, 0777 85 76 42. Hizo zote utapata mawasiliano na maelekezo. Ukitaka kuja kuona mwenyewe site, tupo hapa, watu watakuja kukufahamisha. Lakini pia ukitaka kutuma sadaka yako chochote utatumia namba hizo, iko Tigo Pesa, iko Ezy Pesa, namba nilizozitaja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.